Shukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mheshimiwa Jabiri kwa namna ya pekee na ndugu zetu, marafiki zetu, wadau wetu wa siku nyingi Fountain Gate Academy kwa kuandaa bonanza hili pamoja na kushirikiana na Mheshimiwa Mbunge Shabiby, mwenyekiti wa halmashauri pamoja na Chama cha Mapinduzi. Kama Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alivyoeleza na kama tunavyoona bango letu mbele, leo Gairo tumeamua. Gairo oye! Kwanza nipende kushukuru serikali baada ya ugonjwa wa korona kuingia nchini kwetu, jitihada mbalimbali zimekuwa zikifanyika na serikali na maelekezo na elimu mbalimbali imekuwa ikitolewa juu ya kujikinga na ugonjwa hatari au virusi hivi vya uviko. Pamoja na jitihada zote na njia mbalimbali ambazo tunazijua, ikiwepo ni pamoja na kuvaa maski, kukaa mbalimbali au social distance, kunawa mikono kwa sabuni, kutumia visanitizer na mengine mengi, pamoja na mazoezi. Lakini serikali imeona ni muhimu ya kwamba tuwe na chanjo. Ndio maana hata sisi Gairo kupitia mkuu wa wilaya Mheshimiwa Jabiri tuna kauli mbiu yetu tukishirikiana na wenzetu wa Fountain Gate ya kwamba ujanja ni kuchanja. Na ndio maana leo tumekusanyika hapa, waheshimiwa madiwani wote, viongozi wote wa halmashauri, wana michezo pamoja na wananchi wote kwa ajili ya bonanza hili, lakini kwa ajili ya kuchanja. Nipende kuhakikishia ya kwamba kama Mheshimiwa Rais alivyosema na kama sayansi au wataalamu wetu walivyotuelekeza ni kwamba chanjo ni salama. Ziko chanjo za aina nyingi duniani ambazo zimepimwa na kuthibitishwa kitaalamu ya kwamba ni salama na zinakinga ugonjwa wa korona. Lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuchagulia chanjo bora na salama kuliko zote. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye! Mheshimiwa Samia juu! Chanjo ambayo tunayo Tanzania kwa sasa hivi inaitwa JJ au Johnson and Johnson. Chanjo hii imechaguliwa kwa sababu ni bora, lakini pia inahimili mazingira yetu, lakini imethibitishwa ya kwamba inakinga kwa asilimia kubwa ukilinganisha hata na chanjo nyingine, lakini imethibitishwa ya kwamba haina madhara yoyote kwenye mwili wa mwanadamu mara anapochomwa.
Gairo oye! Gairo oye! Ndugu wananchi wenzangu wa wilaya hii ya Gairo, wakati tunasubiri kuendelea kupata burudani mbalimbali za michezo, tumeona ni vyema tutumie fursa hii kuweza kuwapa ujumbe mahususi, ujumbe ambao ndio dhamira yetu kuu ya kuweza kuandaa tamasha hili la michezo hapa kwetu Gairo. Niwashukuru kwa kujitokeza kuja kupata burudani, lakini kuja kushiriki kwenye tamasha letu hili. Kama nilivyosema na kama alivyotangulia kuzungumza mganga wetu mkuu wa wilaya kwamba hivi sasa nchi yetu kama zilivyo nchi zingine duniani tunakabiliwa na ugonjwa hatari wa korona. Ugonjwa huu umekuwa ukipoteza maisha ya watu sio tu Tanzania, lakini pia nchi zingine barani Afrika na duniani kote. Sasa kwa kuona hivyo basi, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kupitia wataalamu wake, baada ya kufanya utafiti na kujiridhisha juu ya usalama wa chanjo, serikali iliamua kuruhusu watu wa Tanzania kuchanja ili kuweza kuweka kinga dhidi ya ugonjwa hatari wa korona.
Mheshimiwa Rais alizindua chanjo ya korona ambayo hivi punde mtaalamu wetu ametoka kutuelezea. Na wakati anaizindua hii chanjo, Mheshimiwa Rais alisema yeye kama kiongozi ana jukumu kubwa kama mkuu wa nchi, lakini ana jukumu kubwa kama mama, lakini ana jukumu kubwa kama amiri jeshi mkuu. Asingeweza kuhatarisha maisha yake kama chanjo hii isingekuwa salama. Alitoka mbele akawa wa kwanza kuchanja, lakini akaenda mbali zaidi akawasihi wa Tanzania kujitokeza kupata chanjo ya korona. Na kwenye wilaya yetu chanjo hii inapatikana kama ambavyo mtaalamu wetu ametuambia. Chanjo hii ni hiari, lakini ni muhimu sana, kwa sababu unapochanja inakuwa ni vizuri kwako, unaongeza uwezo wa mwili wako kupambana na maradhi haya ya korona. Kwa sisi katika wilaya yetu, kwa kuwa tunajua kwamba wilaya yetu sio kisiwa, wilaya yetu sio kisiwa, kwa maana tumekuwa tukichangamana na watu mbalimbali ambao wakipita katika wilaya yetu. Hivyo uwezekano wa wananchi wa Gairo pia kupata ugonjwa ni mkubwa sana. Lakini pia zipo takwimu ambazo zimekuwa zikitolewa na wataalamu wetu kwamba katika wilaya yetu wapo wagonjwa wa korona, lakini wapo wenzetu ambao kwa bahati mbaya wamepoteza maisha kwa sababu ya ugonjwa huu wa korona. Sasa sisi kama serikali tusingeweza kukaa kimya kuona watu wanapoteza maisha wakati tunajua zipo njia ambazo serikali zimeelekeza kuzifuata, zipo njia ambazo wataalamu wetu wa afya wamekuwa wakituelekeza kuzifuata. Njia hizo zikiwemo kuzingatia tahadhari dhidi ya majanga, kunawa mikono yetu kwa maji tiririka na sabuni, kutumia vitakasa mikono, lakini kuvaa barakoa, lakini kubwa zaidi kujitokeza kwenda kupata hii chanjo ya korona. Kwetu tuliandaa ili tamasha la michezo kwa sababu kama tunavyojua kwamba michezo ni burudani, lakini michezo inawaleta watu pamoja.
Kwanza nichukue nafasi hii kutoa shukrani sana kwa mkuu wa wilaya ya Gairo, Mheshimiwa Jabiri, pamoja na halmashauri ya Gairo na wakazi wote wa Gairo. Kama ulivyouliza, ni kweli kwamba tumeshirikiana na uongozi wa wilaya ya Gairo chini ya Fountain Gate Foundation kuweza kuhamasisha chanjo kwa wakazi wa Gairo. Hii ni ajenda kubwa kwa Tanzania kwa sasa hivi. Kama ambavyo mnafahamu na kama ambavyo amesema mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Rais ameruhusu na amehamasisha Watanzania wengi kuweza kuchanja. Nia kubwa ni kuona kwamba Watanzania hawaathiriki na hili janga la corona ambalo ni janga la dunia nzima kwa sasa. Tumekuwa na njia mbalimbali za kuweza kujikinga, ikiwepo kuvaa barakoa na kutumia sanitizer, kunawa, lakini chanjo imekuwa ni sehemu kubwa ambayo imeonyesha kwamba inaweza ikasaidia kwenye janga hili. Kwa hiyo sisi kwa tukishirikiana na wilaya tumekubaliana kufikia zaidi ya watu 1000 kuchanja katika wilaya ya Gairo. Fountain Gate sasa imejikita Gairo. Gairo ndio nyumbani kwetu. Moja ni kuhakikisha kwamba tunakuza vipaji vya Gairo, na haitakuwa mara ya kwanza. Tulishakuja kucheza mechi siku za nyuma Gairo, na tuna vijana wawili ambao wanachezea timu yetu kubwa ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza ambao wametoka Gairo. Kwa hiyo timu yetu ipo ya makocha, wanaangalia vile vipaji ambavyo vipo na wataona jinsi gani ambavyo wanaweza wakavishirikisha kwenye program zetu mbalimbali. Na nachukua nafasi hii kusema wanamichezo wote ni sehemu ya jamii. Wanamichezo nao wanaweza wakaathirika na ugonjwa wa korona. Tumepata nafasi ya kutumia hiari yetu ya kuchanja. Tuitumie vizuri hiari yetu kwa kuhakikisha kwamba tunachanja na kujikinga na gonjwa la korona.